Dunia inafunguka, tunakutana na huyu mtoto wa kike na alikuwa amekaa kando ya barabara na alikuwa na begi lake. Hapa ni stendi ama? Sijaelewa ni kwa nini kasimama pembezoni mwa barabara. Muda si mrefu kuna gari ilikuwa ikipita hapa, na huyu mshikaji bana akaona kama vile kuna dada alikuwa akihitaji msaada hapa, akamwomba dereva aweze kurudisha gari nyuma kwa sababu kuna mdada alikuwa amemuona pale. Basi dereva ikabidi aweze kutii kitu ambacho mshikaji alikuwa akikihitaji kwa sababu ni bosi wake. Basi mwamba akabaki anashangaa kumuona mtoto wa kike alikuwa pembezoni mwa barabara, na mshikaji akamuuliza anaitwa nani na anafanya nini hapa. Bidada akamwambia kwamba alikuwa amekabwa, ameibiwa kila kitu, ameachiwa begi lake tu, na waliomuibia wamekimbia zao, wamechukua simu na pesa zake. Mshikaji akamwambia hakuna shida, akamsaidia pesa bidada. Bidada akamwambia hapana, sihitaji pesa tu, mimi ni mgeni kwenye huu mji, tafadhali kama kuna namna nilikuwa naomba uweze kunisaidia kwa sababu sijui hata niende wapi, kwani nimepoteza simu yangu, siwezi hata kuwasiliana na mtu ambaye ilibidi aweze kunipokea. Basi mshikaji alichokifanya ikabidi aweze kumchukua bidada na kuweza kumpeleka nyumbani kwake, na mshikaji maskani anaishi na dada yake, na huyo dada yake anakwenda kwa jina la Munachi. Basi alimkaribisha kwa uzuri kweli huyu bidada. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Belema kama ambavyo nilikuwa nimekwambia hapo awali. Mshikaji alimpokea huyu dada kwa mikono miwili kweli, alimsaidia. Bidada akamwambia asante, wewe ni mtu mzuri kweli, karibu, wala usiwe na wasiwasi. Mshikaji alimsaidia huyu bidada malazi bana. Huyu dada alilala hapa nyumbani kwake, ilikuwa ni furaha kubwa kweli. Alichekelea kwa sababu mshikaji pamoja na dada yake ni watu wazuri kweli. Basi bana, asubuhi na mapema mshikaji aliweza kumsaidia bidada kuweza kuhakikisha kwamba anampata ndugu yake ambaye ilibidi aweze kumpokea siku ya jana. Basi walitimba mpaka sehemu ambayo ndugu yake na bidada alikuwa akiishi. Jamani Berema, ulikuwa wapi? Nimejaribu kupigia simu kodi nilikuwa sikupati. Basi mshikaji kampatia begi alafu then akawa anaaga pale kwa sababu hakuwa na time. Mwamba akawa anajichenga. Bidada kuna namna kama vile alikuwa akihitaji kuweza kumwambia mshikaji njoo, na kuna namna alikuwa akimwangalia jicho fulani hivi. Huyu dada anaonekana kabisa kwamba kampenda mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lewis. Basi mdogo mdogo akawa anarudi ndani taratibu, mawazo yake yako mbali. Hapo muda wote anamwaza mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lewis. Jamani, yule kaka ni mtu mzuri, kanisaidia jana, nilikuwa nahisi baridi kanipatia koti. Jamani yule kaka jamani. Kiukweli huyu rafiki yake anamsemesha bidada, lakini bidada hakuna kitu ambacho anakisikia, yuko mbali, anamwaza mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lewis. Lakini bidada akashtuka, kuna kitu nimesahau. Vipi tena? Shida nini? Kuna kitu nimesahau. Bidada utoka uamini ni kwamba alitoka mbio mchaka mchaka chinja. Rafiki yake abaki anashangaa, wewe shida ni nini? Utoka uamini kwamba mtoto wa kike alitoka mbio vibaya mno, akawa anamkimbizia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lewis. Alimkimbizia mchaka mchaka. Unajua kasahau nini? Bidada kasahau kuomba namba ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lewis. Basi bidada akawa anaita gari iweze kusimama, na bahati nzuri ni kwamba mshikaji alisikia, na basi alichofanya ikabidi aweze kumwomba dereva aweze kusimamisha gari. Bidada alifika akiwa amechoka kwa sababu kaikimbiza gari kinoma noma. Mshikaji akabaki anashangaa, ewe shida nini tena? Kwa nini unakimbia hivyo? Oh, nimesahau namba ya simu. Muma ndo akabaki anashangaa, yani bidada kukimbiza kote gari huku eti ni kwa sababu ya namba ya simu. Ndio hivyo bana, bidada alikuwa amesahau kuweza kuomba namba kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lewis. Basi Mwamba akamwambia hakuna shida, nipe simu yako nikutajie. Lakini bidada akamwambia kwamba simu yangu kama nilivyokuambia siku ya jana kwamba nilikuwa nimeibiwa, kwa nilikuwa naomba kama kuna sehemu tunaweza tukaandika. Mwamba akasema nina pen lakini sina karatasi. Ndio akamwambia no problem, andika hapo, andika hapo. Hey, bidada akawa anamuomba mshikaji aweze kuandika namba pale. Basi Mwamba ikabidi aweze kuandika, lakini alikuwa akimshangaa kweli huyu dada kwa sababu kamkimbiza kinoma noma. Yote ni kwa sababu ya namba tu. Basi bana, mshikaji akawa anamwaga bidada pale mdogo mdogo, Mwamba akawa anajichenga zake. Na basi bana, ilipofika night tunamwona mshikaji pamoja na dada yake hapo alikuwa wakizungumza mawili matatu. Ghafla Mwamba simu ikaita, ilikuwa ni namba ngeni. Mshikaji kupokea, utoka uamini, alikuwa ni bidada ambaye anakwenda kwa jina la Berema. Alikuwa tayari ameshanunua simu mpya na akamuomba mshikaji kweli aweze kuisave namba yake. Pia alimshukuru kweli kwa sababu mshikaji ni mtu poa, ni mtu safi. Alimshukuru kwa sababu Mwamba aliweza kumsaidia usiku wa jana, ila alichomuomba kwamba asahau kuweza kusave namba yake. Mshikaji akamwambia hakuna shida, nitasave. Jamani kweli utasave namba yangu? Mshikaji akamwambia ndiyo, nitasave namba yako, alafu nitakucheki wakati mwingine kwa sababu nina issue muhimu kweli naifanya hapa. Kabila kalikuwa happy kinoma noma kwa sababu mshikaji alikaidi kwamba atasave namba yake. Wewe kalishangilia vibaya mno, kamejikuta tu kamempenda mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lewis. Muda wote kanamwaza Mwamba tu. Na mshikaji bana, ni wakati mwingine tunamuona hapa alikuwa akila tizi. Mshikaji bana ni content Creator, lakini ni yule ambaye anafanya content za love, yani content za maneno matamu ya mapenzi. Na huyu hapa ni rafiki yake mkubwa kweli, anakwenda kwa jina la Toran. Ni marafiki ambao wanapendana vibaya mno na urafiki wao wameanza kitambo kweli. Na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Toran alikuwa amemletea mshikaji zawadi. Nimekuletea zawadi, ni hapo dizo. Mwamba haamini. Oh jamani, mwamba alijisikia happy kinoma noma kwa sababu bidada kamletea zawadi za AirPod na mshikaji ndo kitu ambacho anakipenda. Huku kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Berema, muda wote ni anamwangalia mshikaji. Kama nilivyokuambia kwamba mshikaji ni content creator na ni star mkubwa kweli. Kwa maana hiyo bidada alikuwa akiangalia video zake tu na kuangalia picha za mshikaji. Amejikuta amezama, ametumbukia. Hapo alipo haelewi hata kidogo. Kampenda mshikaji wetu bana, anakwenda kwa jina la Lewis. Muda wote ni anamuwaza tu. Jamani, kama vile anamuona na utoka uamini. Asubuhi na mapema bidada alitimba nyumbani kwa kina mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lewis. Oh, ni wewe, sikutegemea kuona hapa. Nimekuja ndio nahitaji kuweza kumuona Lewis. Wala usijali, yupo karibu mpaka Ndina. Alafu umependeza kweli, nimependa ulivyovaa. Kabidada kalijisikia happy kiaje, kalijisikia furaha kinoma noma baada ya dadake na mshikaji kuweza kukasifia kwamba kamependeza kweli. Basi alikakaribisha mpaka Ndina, nikanachekacheka muda wote, kanijisikia happy. Namna ambavyo bidada na kakarimu kanajiona kama vile ndo kameshakuwa kawifi kake tena, kanachekacheka tu muda wote. Ngoja nikakuitie Lewis basi, asante. Basi mdogo mdogo bidada ikabidi aende kumuita mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lewis kwa sababu huyu hapa alikuwa ni mgeni wake. Basi mwamba baada ya kuweza kuitwa mdogo mdogo akawa anatimba. Lakini cha ajabu ni kwamba tangu huyu mshikaji amekutana na huyu dada ambaye anakwenda kwa jina la Berema, yeye amejikuta kama vile hajampenda hivi. Si unajua tena, unaweza kukutana na mtu kwa mara ya kwanza ukampenda au unaweza ukamchukulia kawaida. Yeye mshikaji kamchukulia kawaida tu dada, na alikuwa akimuuliza, naona umekuja tena? Ndio nimekuja. Nimekuja kushukuru kwa sababu ulinisaidia. Hapana, kama ni shukurani mbona ulinipatia kwenye simu? Pia nilikumisi. Nimekuja kwa sababu nahitaji tupige story, tupate kinywaji kwa pamoja. Hapa mimi sasa hivi ni kama nyumbani tu. Basi bana, mshikaji alimpatia mtoto wa kike juice pale. Bidada akawa na enjoy zake, mshikaji amepoa zake. Lakini bidada kila ambacho anakifanya mshikaji anamuigiza. Alafu anamwangalia mshikaji jicho fulani hivi, jicho la matamanio hivi, ni kama vile kanamtamani kikweli, huyu mkaka ni bonge la handsome. Alafu bidada akaanza kutamka yale maneno ambayo mshikaji waga anatamka kwenye video zake. Kiukweli wewe ni zaidi ya sari, wewe ni zaidi ya sukari, ni zaidi ya tamu, ni zaidi ya kivuli wakati wa jua kali. Mshikaji akanabaki anashangaa, wewe usiniambie, yani maneno yangu yote umeyakalili kila kitu? Bidada akasema sio hivyo tu, mpaka yale ambayo umezungumza miaka miwili iliyopita yote nimeyashika. Mshikaji akabaki anashangaa, ni kwamba bidada kamkalili vibaya mno, yeye amemfuatilia kinoma. Ndio inavyokuaga bana, mtu akikupenda bana yuko radhi kusapoti chochote ambacho unakifanya, hata kama ni cha kipumbavu. Na ndio maana usishangae mtu kumpenda jambazi, kumpenda mwizi, kumpenda mtu yoyote mwenye tabia zozote, iwe mbaya iwe nzuri. Mtu akipenda bana, angalia unafanya nini. Kabidada kaka anamsifia tu mshikaji kwamba ni bonge la handsome boy, lakini mshikaji alikuwa akiona zake tu aibu. Si unajua tena mshikaji ni mtu aibu kweli. Na basi bana, huku upande wa rafiki yake na bidada alitimba mpaka chumbani ambako bidada huaga anapoa. Akabaki anashangaa, huyu mwanamke vipi? Mbona chumba kimekaa shagara bagala mavitu ovyo ovyo, uchafu kama wote. Yupo kule kwa mshikaji ambaye anaitwa Lewis, anaenjoy kapendeza vibaya mno, lakini kwenye chumba ambacho analala, chumba kilikuwa ni kichafu kinoma noma. Huyu dada hakupenda kwa sababu huyu ni mgeni wake. Hata kama ni mgeni wake ndo achafue chumba namna hii. Ni wakati mwingine tunamwona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lewis alikuwa na udada ambaye anakwenda kwa jina la Toran. Huyu dada bana alipata ajali ya gari, kwa kuna namna akapata shida kwenye mguu wake. Mshikaji kamleta nyumbani kwake na akamwambia, jitahidi sana kuuchunga mguu wako, alafu ngoja nikakuandalia chochote kitu ili mradi uweze kuenjoy kidogo. Mshikaji anaenda, lakini bidada kamgusa. Kiukweli Lewis, wewe ni mtu mzuri kweli, ni mtu poa, Mwenyezi Mungu akubariki kweli. Sawa sawa mshikaji. Kuna namna bidada amemshika mkono mshikaji kama anaonaona aibu. Unajua bana, hawa ni marafiki lakini wanapendana kinoma noma. Mshikaji anampenda sana bidada na bidada anampenda kweli mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lewis, lakini kuambiana ndo tatizo. Mdogo wake na mshikaji akatimba. Bidada ambaye anakwenda kwa jina la Toran akamsalimia mdogo wake na mshikaji, lakini alimsonya tu alafu tena akajichenga. Kuna namna huyu bidada ambaye anaitwa Munachi ambaye ni mdogo wake na mshikaji huaga hamkubali kabisa yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Toran.
Nitakupa sababu muda si mrefu. Bidada alikuwa akihitaji kuweza kuchukua chakula, mshikaji akasema no, hapana, hichi ni chakula cha Toran, nimemwandalia yeye. Usiniambie. Yaani kile kimwanamke ndo umekiandalia hiki chakula. Yaani mimi niache kula hiki chakula mdogo wako, wewe ndo kampatia yule mwanamke. Lakini kwani shida iko wapi? Shida ipo. Yaani yule mwanamke unampenda siku zote za maisha yako, unashindwa kumwambia kwamba unampenda na unamfanyia vitendo vyote, lakini hata siku moja hajawahi jali kuona kama unampenda mara. Mshikaji akamwambia, lakini hiyo hapo sio sababu. Kumbe bana, chanzo cha bidada ambaye anaitwa Munachi mdogo wake na mshikaji kumchukia bidada ambaye anaitwa Toran ni kwa sababu kakake anampenda kweli bidada, lakini huyu dada hata siku moja hajawahi kuonesha upendo kwa mshikaji. Yaani hajawahi kukubaliana na upendo wa mshikaji. Muda wote anamtreat kama rafiki tu. Basi bana, mshikaji alimpa chakula, mtoto wa kike alikula, alishiba na akawa anakunywa maji. Basi bidada akawa anachukua kitu, mshikaji kamzuia pale. Lakini katika kumzuia, mwamba sikashika paja. Wewe mwamba ni ana aibu vibaya mno. Vipi, unaona aibu au kunishikashika tu, wala usijali. Shika tu, mbona hakuna shida, no problem. Ila kiukweli wewe ni mtu mzuri kweli, wewe ni mtu poa. Asante kwa kila kitu ambacho umenifanyia. Mwenyezi Mungu akubariki kweli. Na pia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Toran akamwomba mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lewis aweze kuperform mbele yake. Kama unavyojua ni kwamba mshikaji ni content creator ambaye waga anazungumza maneno matamu ya mapenzi kwenye mitandao ya kijamii. So bidada ikabidi aweze kumwomba mshikaji aweze kuzungumza mbele yake yale maneno matamu ya mapenzi ambayo waga anazungumza kwenye clip zake, so aweze kuzungumza mbele yake. Basi kuna namna mshikaji anaona aibu, lakini no way, ikabidi aweze kutii kile ambacho bidada alikuwa akikihitaji. Basi mshikaji akajiweka sawa. Kiukweli kwenye hii dunia nimekutana na wanawake wengi kweli, wanawake wazuri, weupe, warefu, vibonge, wembamba, lakini sijawahi kuona mwanamke kama wewe. Wewe ni zaidi ya mwanamke wa tofauti kwenye maisha yangu. Wewe ni zaidi ya ua, unapendeza mbele ya macho yangu. Wewe ni zaidi ya furaha kwa sababu unaniondolea huzuni siku zote za maisha yangu. Umejua kunifuta machozi dhidi ya wale ambao wamekuwa wakiniumiza siku zote za maisha yangu. Bidada utoka uamini yale maneno matamu ya mshikaji, alijikuta anamkumbatia. Hapa dogo mtu alikuwa akiwazoom tu. Pumbavu wa shenzi hawa. Wanaacha kutongozana, wanjunjani, wanakazana tu kuongea vitu vya kipumbavu hapo. Mdogo mtu apendi hata kidogo, kwa sababu anajua hawa wawili wanapendana, lakini ni wazito vibaya mno. Kila mtu anaogopa kumtongoza mwenzake. Iko ndo kitu ambacho dogo janja kimekuwa kikimkela vibaya mno. Kila siku amekuwa akimaindi kwa sababu anajua watu wanapendana alafu hawahitaji kuweza kuambiana ukweli. Na mzigo wetu unakwenda kwa jina lo marafiki ambao wanapendana alafu wanaogopa kuambiana ukweli ni viazi tu. Na mimi ni Jini ya Sauti ya Mafua. Usisahau kuweza kusubscribe channel yangu kwa sababu hakuna channel nyingine ambayo utaweza kupata movie mpya zaidi ya hii channel. Subscribe hapo kwa sababu najua bado hujasubscribe YouTube channel yangu. Basi utoka uamini kwamba uko kwa Belema amezidi kudata na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lewis, na siku ya leo kachukua picha moja ya mshikaji huko Instagram, kaenda kaichapisha huko kwa babake, alafu kaenda kaiweka ukutani. Akiangalia ile picha anajikuta na tabasamu, anapiga nayo picha, anaenjoy vibaya mno. Ni mwamba ambaye anampenda vibaya mno. Ni watu wengi kweli wamekuwa wakitamani kuweza kutengeneza pesa kupitia YouTube, lakini changamoto kubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakiipitia ni kuweza kukamilisha ile masaa 4000 ili mradi aweze kutengeneza pesa kupitia YouTube. Ni kweli bana, YouTube ni platform ambayo inalipa vizuri kweli, na ni vijana wengi wametajirika, wamekuwa mabilionea kwa kuweza kutengeneza pesa kupitia YouTube. Hata wewe pia unaweza kutengeneza pesa kupitia YouTube, ijapokuwa changamoto kubwa ni kuweza kuyatimiza yale masaa 4000 ili mradi uweze kutengeneza pesa kupitia YouTube. Na siku ya leo nimekuja na kaofa kidogo tu, nahitaji kuwasaidia wale wote ambao wanatamani kuweza kutengeneza pesa kupitia YouTube. Wewe nicheki kwa hizo namba 0755660003. Sio bure jamani, kuna kiasi kidogo kweli utachangia ili mradi tuweze kusapoti mchongo. Wewe nicheki WhatsApp kupitia hizo namba, alafu nikusaidie ni namna gani unaweza kupata masaa 4000 ili mradi uweze kutengeneza pesa kupitia YouTube. Basi bana, huku upande wa pili tunamwona mshikaji alikuwa akijiandaa zake kuelekea zake kazini, lakini akasikia mlango unagongwa, ikabidi aweze kuchungulia ni nani. Kuchungulia, anabaki anashangaa ni bidada ambaye anakwenda kwa jina la Berema. Shh, tulia hivyo hivyo, kuna mtu anagonga, shida nini? Ni Berema, tafadhali naomba mwambie sipo. Kivipi? Mwambie sipo. Kivipi sasa, shida nini? Nimekwambia hivi, mwambie sipo, sihitaji kuonana naye hata kidogo. Mshikaji kwa sasa hivi hataki kelo kabisa za bidada ambaye anakwenda kwa jina la Berema, kwa sababu yule bidada amekuwa ni kelo vibaya mno. Basi mdogo wake kufungua tu mlango, Berema kamvaa pale, jamani, wifi yangu huyo huyo huyo. Lakini leo Lewis hayupo. Vipi wakati unakuja hujampigia simu? Kwa sababu hayupo nyumbani na atarudi saa 2 usiku. Bidada akabaki anashangaa, Kaangalia muda pale. Okay, nitamsubiri. Mimi nitamsubiri. Akabaki anashangaa dada yake na mshikaji, kivipi atamsubiri kivipi? Basi mdogo mdogo akawa anamfuata pale. Mimi nadhani ungeenda, alafu ungerudi saa 2 jioni au uje kesho. Hapana, namsubiri. Hamna bana, ndio namsubiri mimi. Si kuna TV hapa, kuna kipindi napendaga kweli. Nitakuwa nikiangalia mpaka atakaporudi. Akabaki anashangaa huyu dada. Wana nia ya kumfanya aweze kuondoka, lakini bidada ndo kwanza anadai atamsubiri. Umemsikia mtu wako amedai kwamba atakusubiri. Kivipi jamani? Ndo hivyo bana, amedai kwamba anakusubiri. Jamani, mbona kama nasikia mnanong'ona huko? Basi ikabidi aweze kujichenga pale. Basi Berema kawazumu akawa anafuata. Hey, nimesikia vibaya nini? Nimesikia vibaya. Basi mdogo mdogo Berema akawa na kaa zake pale. Yani ni mpaka mshikaji arudi. Huku mwamba alimaindi vibaya mno. Hii inawezekanaje? Huyu mwanamke ni mshenzi kweli, ni mpumbavu. Inabidi tufanye chochote aweze kuondoka. Natakiwa kwenda kazini sasa hivi. Wanawake wengine ni wakipumbavu kweli. Mimi sioni sababu ya wewe kuweza kufanya hivyo. Yule si rafiki yako, si kaonana naye uongee naye. Alafu anaonekana tu kabisa kwamba anakupenda. Yule anakupenda yule. Lakini mimi kiukweli mimi simpendi. Mimi simpendi hata kidogo. Yaani kwa namna yoyote, kwa mbili mbili, kwa tatu tatu, aondoke hapa. Huku bidada Berema amevalia njuga. Basi mdogo mdogo Munachi akawa anamfuata mtoto wa kike. Vipi, bado uko hapa? Mimi nikajua tayari umeshaondoka. Tafadhali, nilikuwa naomba uende kwa sababu hata mimi nilikuwa nahitaji kuweza kuelekea zangu kazini kwa sababu nataka nifunge ndani. Lakini bidada akawa anasema mimi namsubiri, lakini nataka nifunge mlango, yani nataka niondoke nifunge mlango, kwa nilikuwa naomba uweze kuondoka. Hamna, mimi nitamsubiri hapa mpaka saa 2. Mimi nafika saa 2, mbona haichelewi? Lakini nataka nifunge mlango, mimi siwezi nikakuacha hapa. Kivipi yani? Siwezi nikakuacha hapa. Inabidi niondoke, alafu siwezi nikaacha mtu humu ndani kwa sababu siwezi kujua kwamba nitarudi ama la. Bidada kabaki anashangaa, kivipi kwamba siaminiki au? Ndio hivyo bana, bidada ambaye anaitwa Munachi alikuwa akimaanisha kwamba hamuamini. Kwa niamini, si ndio? Yaani kwa maana hiyo nahisi mimi ni mwizi. Hapana, sina maana hiyo, ila inabidi tu uende kwa sababu unajua tena. Ndio hivyo, utamfuata wakati mwingine. Bidada alimwangalia kwa jicho baya, jicho la kinyang'au, jicho la kikatili, jicho la mbuzi, jicho la hamu na ng'ata. Basi mdogo mdogo wakawa wametoka zao nje. Muda si mrefu toka uamini, bidada ambaye anaitwa Toran akawa ametimba na yeye mshikaji akasema uishi tu anakuja kuharibu. Basi Mumbe ikabidi azame mpaka Ndina. Na Toran kama unavyojua mguu ulikuwa ukimsumbua bado. Oh, Munachi ulikuwa unatoka? Of course. Alafu pia Lewis hayupo hapa. Hayupo? Ndio, hayupo. Nadhani baada ya saa mbili mbili hivi atakuwa amegeuka. Okay, hakuna shida. Ngoja mimi niingie ndani. Niende nikamsubiri. We simama hapo hapo. Hapo hapo. Si umeambiwa kwamba hayupo? Wewe kama nani uende ndani ukamsubiri? Mimi nimeambiwa hayupo na nimeambiwa niondoke. Wewe ni kama nani mpaka ukamsubiri? Toka zako nje. Na ghafla pale pale bidada Toran alitumia message na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lewis na akamwelekeza kwamba aweze kutoka mara moja. Na basi bana, baada ya dakika kadhaa walikuwa pamoja, mshikaji pamoja na Toran, na mwamba akamwelezea kila kitu mtoto kike ambaye anakwenda kwa jina la Toran. Bidada kabaki anashangaa kwa sababu mshikaji anamuogopa kweli yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Berema, hampendi hata kidogo. Ni wakati mwingine mshikaji alikuwa akihitaji kuweza kupata breakfast hapa, ghafla bidada ambaye anaitwa Berema akawa amempigia simu. Basi mshikaji kapokea simu. Mambo vipi? Bidada akawa anamuuliza mshikaji, unafanya nini hapo? Mshikaji akamwambia, mimi hapa taratibu ndo naelekea kupata chai. Vipi wewe uko wapi? Mimi nipo mlangoni hapa. Mshikaji kashtuka mpaka chai ikamwagika pale. Unamaanisha uko mlangoni? Ndio hivyo, bidada yuko mlangoni. Yaani asubuhi na mapema baada ya kumkosa mshikaji siku ya jana, leo kawai saa 12. Chiki anavyotabasamu mtoto, kavaa lile gauni la jana. Vipi, unanionaje? Nimependeza? Kazama mpaka ndina asubiri mshikaji amkaribishe. Basi bana mwamba kamkaribisha ndani pale nini, kampa vitu fulani bidada akaendelea kuenjoy pale taratibu. Ghafla mshikaji pale pale simu ikawa inaita. Kuna mtu alikuwa amempigia mshikaji simu. Basi mwamba ikabidi aende kuipokea ile simu. Leo kabaki nashangaa, huyu kaenda kuongea na nani? Ni nani huyu ambaye anaenda kuongea naye pembeni? Hataki kuongelea hapa. Kitakuwa ni kidem chake ni nini kimchepuko. Ameanza kuchepuka huyu. Bidada pale pale ajikuta anaanza kumind mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lewis. Na mwamba aliporudi, bidada alikuwa akimwangalia kikatili kwa sababu mshikaji alikuwa akitabasamu tu pale. Anatabasamu tu peke yake. Na mshikaji kumwangalia bidada, bidada alikuwa akimwangalia kwa jicho la kinyang'ao. Ulikuwa unaongea na nani? Ni nani ambaye ulikuwa unaongea naye? Mshikaji akamwambia ni rafiki yangu. Rafiki yangu tu nilikuwa naongea naye. Kuna vitu tulikuwa tukizungumza hapo. Rafiki yako ni wa kike, si ndio? Ndio, ni wa kike.
Anaitwa Toran, ni rafiki yangu wa karibu. Bidada kusikia wa kike alimaindi kiaje, alikasirika vibaya mno, lakini hakuna shida, ni rafiki yangu, tunapendana kweli. Kwa maana hiyo umeanza kunichiti, si ndio? Umeanza kunisaliti, umeanza kuzungumza pembeni na wanawake wengine, si ndio? Ila nimekusamehe, wala usijali, kwa sababu najua we mchumba wangu huwezi kunisaliti. Najua unanipenda tu mimi peke yangu, huwezi kumpenda mwanamke mwingine zaidi yangu. Shia mwambia kivipi? Mimi sijui kukuambia nakupenda, wala mimi sijui kupendaga hata siku moja. Hapana, wala usijali, mimi niko upande wako, najua unanipenda sana. Mshikaji akasema hapana, mimi sijui kupenda hata siku moja. Kukufanya uwe karibu yangu ndo uone kama vile mimi nakupenda. Tafadhali usifikirie hivyo, mimi sijui kupenda hata siku moja. Hamna, unanipenda. Ungekuwa unipendi usingenisaidia siku ile, usingenisaidia koti lako, usingenisaidia kila namna ambayo waga unanisaidia. Najua unanipenda bana. Njoo hapa mume wangu mtarajiwa. Mshikaji kabaki anashangaa, kivipi? Mimi sijui kukupenda, sikupendi hata kidogo. Hamna, unanipenda. Na leo nataka nikupe kitumbua uninjunje, nikamue, ukitafune, ukilambe kitumbua changu, uenjoy na utaenjoy wewe kwa sababu mimi sijawahi. Mshikaji kabaki anashangaa, kivipi wewe, mbona unanishikashika wewe? Mimi sijui kukupenda hata kidogo. Vipi wewe ni mbakaji au? Kukupa ruksa tu ya kuja nyumbani kwangu ndo anza kunifanyia vitu kama hivyo? Unataka unitafune injini yangu? Mwanamke mshenzi, unataka ujilambishe kitumbua. Sikutegemea kama utakuwa ni kamalaya malaya hivyo. Bila kuambiwa yale maneno, utakuwa uamini kwamba alimaindi vibaya mno, kwa sababu ameonekana yeye ni kamalaya malaya. Ameniita mimi ni kamalaya, eti mimi ni kamalaya. Hutoka uamini kwamba bidada aliondoka akiwa na hasira vibaya mno. Alipofika chumbani kwake nyumbani ambako anaishi kwa rafiki yake, alikuwa akilia tu. Ni huzuni kulingana na maneno mazito ambayo mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lewis alikuwa amemwambia. Huko nyumbani kwa Lewis hutoka uamini. Leo dada yake na mshikaji kaamua kumvalia njuga na kuona kila siku unalandalanda kwenye nyumba yetu. Hivyo mwanamke una shida gani? Tafadhali Munachi, mimi nawe hatuna haja ya kugombana. Haja ipo kwa sababu wewe sio mtu mzuri kwenye familia yetu. Unamchezea sana kakaangu. Hapana, mimi simchezei kakaako. Sijamchezea hata siku moja. Unamchezea kakaangu. Unajua tu kabisa kwamba kakaangu anakupenda, lakini hata siku moja hujawahi muonesha upendo hata siku moja. Anakufanyia vitu vingi, anakupa zawadi, anakupa muda wake, kila kitu, lakini hata siku moja hujawahi kujua hilo. Lakini hapana, sisi ni marafiki tu, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea kingine. Mimi na Lewis ni marafiki tu, hakuna cha urafiki. Kakaangu anakupenda, wewe ni mwanamke mwenzangu na ni mtu mzima, najua unaelewa. Kwani hujui kwamba kakaangu anakupenda? Hujui? Kila kitu unakijua, lakini mwisho wa siku, lakini mshikaji akasema stop. Nini ambacho nakifanya Munachi? Nini ambacho nakifanya? Huyu bidada ambaye anaitwa Toran alikasirika juu ya maneno ya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Munachi. Mshikaji kamzuia, tafadhali, mbona unakuwa hivyo eti? Shida ni nini? Kweli dadako kaniambia maneno makali eti mimi nachezea muda wako. Sasa hivi siwezi kuchezea tena, naondoka na siji kurudi tena. Hapana, maybe umemchukulia tofauti eti. Kikweli ni kweli bana. Kikweli mimi nakupenda. Nakupenda sana Toran. Na nimeanza kupenda muda mrefu kweli. Ni muda kweli nakupenda Toran. Tafadhali usiondoke. Utaujeruhi kweli moyo wangu. Wewe ndo mwanamke pekee ambaye nakuhitaji kwenye maisha yangu. Ukiondoka kama kivuli changu, nadhani nitawezaje kusurvive kwenye hii dunia yenye jua kali. Tafadhali usiondoke eti, nakupenda. Bila akamwambia hata mimi nakupenda sana. Nakupenda sana. Naye bidada anampenda kweli mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lewis. Bidada ambaye anaitwa Munachi akaona mmeshapendana sasa, hichi ndo kitu nataka. Jamani, naombeni na mimi nisamee, najua kuna namna nimezingua sana Toran, ila nilifanya vile kwa sababu ya kakangu, si unajua. Bidada akamwambia naelewa, uko radhi kufanya chochote ili mradi kakako awe na furaha. Ndio hivyo, bidada ambaye anaitwa Munachi yuko radhi kufanya chochote ili mradi mshikaji ambaye anaitwa Lewis aweze kuwa na furaha bana. Huyu ndo dada mzuri bana, dada mzuri. Ilikuwa ni furaha kubwa kweli kati ya watatu, mshikaji ambaye anaitwa Lewis pamoja na bidada ambaye anaitwa Toran. Penzi sasa hivi limekuwa ni taradadi, penzi lilizidi kuwa ni kama rote. Na siku ile mlango ulikuwa ukigongwa hapa, basi bidada ambaye anakwenda kwa jina la Munachi kabidi aende akafungue mlango. Utoka uamini kwamba alikuwa ni Belema ametimba. Mshikaji kanyanyuka baada ya kuweza kusikia sauti ya Belema, na bidada akamshika mshikaji mkono pale. Belema kutimba. Mtanimenye. Nini ambacho kinaendelea hapa? Nini ambacho kinaendelea hapa? Bidada kabaki anachanga. Unanichiti na mwanamke mwingine, si ndio? Umeanza kuchepuka Lewis. Umeanza kuwa na michepuko, si ndio? Michepuko kivipi? Wewe sio mpenzi wangu. Unaanzaje kusema mimi nakuchepuka? Na mwachia mwanaume wangu, pumbavu mkubwa wewe. Unaanzaje kumshika? Mimi sio mwanaume wako. Na vipi unaanzaje kumsukuma mtu usimjua?
Unajibu utoka uamini bidada ambaye anaitwa Berema, hajali wewe ni nani, wewe ni nani, ukimjibisha tu anakutembezea mtimbo. Hivyo una akili timamu, unahitaji kuweza kumpiga dadangu kweli? Emjichenge, ondoka nyumbani kwangu. Unanifukuza kwa sababu yeye mwanamke. Utoka uamini bidada ambaye anakwenda kwa jina la Berema akasema, sikia nikwambie kitu kimoja, utanimenye mimi kwa babake zako, mimi nimechanganyikiwa, nimechizika. Mtu yote ambaye atanijibisha ninapozungumza na wewe ni lazima limkute tukio chafu. Acha kumwambia kakaangu maneno kama hayo. Hutoka uamini kwamba alimkaba vibaya mno bidada ambaye anakwenda kwa jina la Muna China, alianza kumtembezea mtimbo wa kufa mtu. Ni mtimbo tu. Bidada ambaye anakwenda kwa jina la Muna China alitembezewa mtimbo wa kufa mtu. Ni vurugu, alichanganyikiwa vibaya mno. Bidada aliporudi nyumbani alikuwa na hasira vibaya mno. Hasira zake zote alikuja kuzimalizia kwenye picha ya mshikaji. Na kuchukia mshenzi wewe, umenichiti, umenisaliti, ndio maana ulikuwa hutaki kula kitumbua changu, na ndio maana alikuwa hataki kutafuna kitumbua changu, kumbe ana mwanamke mwingine. Utoka uamini bidada ambaye anakwenda kwa jina la Berema alijisikia vibaya juu ya kile kitu ambacho mshikaji alikuwa amemfanyia. Alikuwa ni mtu wa kuchekacheka muda wote, kama uchizi umempanda. Rafiki yake anamsemesha lakini yuko bize, amsikii kwa lolote. Yuko bize na mambo yake. Ni anachekacheka tu muda wote, lakini hapo alipo ni ana hasira vibaya mno. Huyu rafiki yake kuna namna alianza kumshtukia rafiki yake, akachukua simu yake pale mdogo mdogo, akasema mpaka chumbani kwake. Ameshamchoka bidada ambaye anaitwa Berema. Alichokifanya ikabidi aweze kumpigia simu mama yake na Berema na akamwelezea kila kitu. Utoka uamini, madhake ndo akaanza kumweleza huyu dada, kumbe Berema bana ana matatizo ya ukichaa na katoroka nyumbani kwao. Rafiki yake ndo akabaki anashangaa pale. Na huku upande wa pili tunamwona mshikaji pamoja na mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Torani. Penzi ni kama lote, huba linazidi kupambika, yani mapenzi yanazidi kuwa ni kama yote. Huku nje utoka uamini, bidada Berema katimba, mdada ambaye ametoroka zake Milembe huko. Huku ndani walikuwa wamepoa zao, walikuwa wakizidi kupiga story ya wawili kati ya bidada ambaye anaitwa Toran pamoja na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lewis. Lakini wakasikia mlango unagongwa kwa nguvu. Nini tena hiki? Lewis, fungua mlango sasa hivi, la sivyo navunja huu. Si mnijui vizuri, mimi ndo Ibla nimetoroka Milembe, mimi ndo chizi, sielewi chochote. Msipotoka nje navunja huu mlango kwa babake zenu. Mwamba anabaki anashangaa, hutoka uamini kwamba Berema katimba ameuwasha moto vibaya mno, uchizi kaupandisha kwa babake zenu. Mimi ndo Ibla ambaye nilimsaliti Harmonize, sasa hivi nimetoroka na Milembe. Ghafla akaja mlinzi, tafadhali we dada, naomba utoke nje, la sivyo litakukuta tukio chafu. Wewe unanizuia mimi? Unanizuia kumwita mwanaume wangu atoke nje? Hutoka uamini, bidada alimuunganishia vibaya mno. Huyu mlinzi achagui, ukija kumzuia linakukuta tukio chafu. Huyu mlinzi wa getini alikuwa akihitaji kuweza kumtoa mtoto kike nje, lakini tayari binti ni binti wa Milembe. Ibla popote uliko njoo mchukue ndugu yako, dada yako huyu. Ndugu yake na Ibla huyu. Bidada ambaye anakwenda kwa jina la Berema alikuwa amepagawa vibaya mno. Mapenzi eti. Huko maskani hutoka uamini, mamake na Berema aliweza kutimba mpaka nyumbani kwa rafiki yake na Berema, lakini cha ajabu Berema alikuwa tayari ameshatoka. Bishanga zikapagawa. Twenzao bana tukamtafute, si unajua aliko. Bidada akasema ngoja nimpigie simu mwanaume wake ambaye kila siku ndo anaendaga huko. Basi bidada ikabidi aweze kumpigia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lewis. Basi mwamba akapokea na kana maliza nani. Basi bidada akajitambulisha kama rafiki yake na Berema. Hichi kirafiki chako kinazingua, kipo hapa nyumbani kwetu, kimeanzisha vurugu na nimewaita askari polisi wanakuja sasa hivi. Tafadhali msifanye hivyo, huyu ana matatizo ya ukichaa na alitoroka nyumbani kwao eti. Nipo na mamake, ongea naye. Basi madha akawa anaongea na mshikaji, tafadhali tupatie location, tunakuja sasa hivi kumchukua, msifanye jambo lolote kwa sababu huyo ana tatizo la uchizi, ni mdogo wake na Ibla naye katoroka Milembe huyo. Basi bana, utoka uamini kwamba askari polisi walikuwa wa kwanza kuweza kutimba. Kamata huyo mpumbavu, ametoroka Milembe, anajikuta ndugu yake na Ibla. Utoka uamini kwamba askari polisi ikabidi aweze kupewa amri ya kumkamata, lakini muda si mrefu mamake na Berema akawa ametimba pamoja na rafiki yake. Hey, jamani mama, tafadhalini naomba msifanye chochote, mwanangu ametoroka Milembe jamani, ni chizi, ni Ibla, ni Oya Gang. Basi bana, utoka uamini kwamba askari polisi waliweza kumsikiliza huyu madha pamoja na mshikaji aliweza kumsikiliza huyu madha, na madha alifanikiwa kuondoka naye. Mimi ningependa tu kuuliza swali kidogo tu kwa wewe mtazamaji ambaye umeweza kutazama hii picha. Kwa wewe unavyoona, Berema alikuwa na makosa kwa kila kitu ambacho amekifanya tangu picha imeanza, au alikuwa sahihi?
Mimi kwa upande wangu naona kama vile kuna vitu alikuwa sahihi, lakini pia kuna vitu alikuwa hayuko sahihi. Ile ninachokijua ni kwamba kupenda sio dhambi. Kisa cha Berema kiukweli kimenihuzunisha kwa kweli, kwa sababu Berema alikuwa amempenda mshikaji kwa dhati kabisa. Sema nadhani njia ya kuweza kuwasilisha upendo wake kwa mshikaji ndio zilimtisha kidogo mshikaji, mpaka mshikaji akashindwa kabisa kuweza kupokea upendo wa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Berema. Dropisha komenti yako hapo, niambie wewe una mawazo gani. Mimi ni Genius Sauti ya Mafua. Na imani umeenjoy movie ni kali, yani ente chikopa yente chekateka tox nini nini. Sijui usiku mwema, asubuhi njema, sijui mchana mema, utajua mwenyewe, ila karibuni kula, mimi nakula zangu hapa.